Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Na tayari tumewakabidhi kadi, pikipiki ni mali yao. Lakini katika malengo ya kurudisha milioni 400 mpaka sasa hivi, toka tulivyoanza mwezi Januari, tayari tumeshapata kama milioni 196,377,220. Hiyo ni mpaka taarifa za benki za jana. Lakini bado watendaji wa kata wana hela nyingine ambazo walishakusanya kwa wiki hii, bado hawajazipeleka benki. Kwa hiyo tunaamini mpaka wiki hii itakapoisha tutakuwa tumeshafikisha kama milioni 200. Lakini hapa napata fundisho gani? Fundisho nalipata hapa kwamba bodaboda ni watu wanaoaminika. Bodaboda ni binadamu kama binadamu wengine. Ita ni fedha za mzunguko, wanaita revolving fund. Kwamba leo tume fundraise, tumepata milioni 400, tumewapatia pikipiki bodaboda, bodaboda wamerejesha. Sasa leo tuna milioni 196. Lakini wakati tunazungumza bodaboda tulikubaliana kwamba katika hizi fedha zikirejeshwa tutazigawanya. Kiasi fulani mtabaki nazo bodaboda kama mtaji wenu wa kudumu. Lakini kiasi fulani tutakwenda pia kuwasaidia na mama zenu. Kwa sababu tunaamini ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii. Lakini tunaamini pia uongozi ni kugusa maisha ya watu, hasa watu wanyonge. Kwa hiyo tumeshagusa kundi la kwanza la bodaboda, sasa tunakwenda kwenye kundi la pili la kina mama. Na kwa kina mama hawa tumesema tuanze na kina mama 500. Na tunaanzia kama sample kwenye jiji la Arusha. Na yenyewe pia angalau kila kata kwa kina mama 500 tutachukua kata 25 tutachukua kama kina mama 20. Na utaratibu kina mama 20.
Kila kata watakuwa kina mama 20.
Na utaratibu wao ni ule ule tu, hakuna itikadi za kisiasa. Sifa ya kupata mkopo huu na wenyewe hautakuwa na riba, lakini pia hautakuwa na dhamana. Sababu mama zetu hawa ni mama wanyonge. Kwa hiyo tukasema na wenyewe pia tutawapatia milioni 100 za kuanzia. Na kwa nini nilifikiria kuwasaidia kina mama? Tulifikiria kuwasaidia kina mama kwa sababu kwanza mimi mama yangu amenisomesha kwa kuuza uji. Mimi nimezaliwa Kariakoo. Nimekulia pale Kariakoo na hospitali nilizoliwa ni hospitali ya Ocean Road. Mama yangu alikuwa wakati nasoma shule ya msingi asubuhi anapika uji. Mimi ndio nilikuwa msaidizi wake. Tunakwenda kuuza uji ule pale sokoni Kariakoo. Pika uji wake na chupa zake, mimi nambebea chupa zile kwenye kikapu, tunakwenda Kariakoo sokoni, na watu wa Kariakoo watakuwa wanakumbuka kwa sababu tulikuwa tunaongoza kwa kuuza uji katika eneo hilo. Kwa tunakwenda tunauza uji, tunapata kilichopata. Nikifika saa 12:30 namwacha mama, mimi nakuja nyumbani najiandaa na kwenda shule, sababu nilisoma shule ya msingi pale Ilala Boma. Tukaanza asubuhi, tunatoka saa 10 alfajiri tunakwenda kuuza sokoni pale Kariakoo. Mpaka saa 12:30 namwacha narudi. Lakini nikitoka saa 12:30 ile nikishakwenda shule, nikirudi saa 8, saa 9 nikifika nyumbani nakula, nikimaliza na mama amesharudi, amepika sambusa. Ananipa pia na 200,000. 200,000 kila mama, kwa watu 500, sasa inakuja milioni 100. Na kwa nini tumefikiria kumpa mama mwenyewe? Hatujafikiria kuwapa kikundi. Kwa sababu utaratibu wa kikundi maeneo mengi muonekano una changamoto kubwa sana. Kwa sababu unakuta ni kikundi cha watu 10. Unakuta watu 6 wanafanya vizuri, wanarejesha vizuri. Wale wanne hawafanyi vizuri. Matokeo yake sasa hawa wanakabwa, wanalazimishwa kuwalipia wale wengine wakati yeye hana kosa lolote. Kama kuna dhamana yake aliweka pia inaondoka kwa ajili ya uzembe wa watu wengine. Au kuna watu wengine wanafanya tu uzembe makusudi kwa sababu anajua tena nisipolipa mimi watakabwa wenzangu walipe. Lakini hii kwa sababu anachukua mwenyewe kwa shughuli yake aliyosema mwenyewe, atapewa elimu na watu wetu, atakwenda kufanya. Tuna uhakika kina mama huu mchango utakaotoa wataupa heshima inayostahili na wataweza kufanya biashara zao, watarudisha. Wakisharejesha sasa tutawapatia pia na mama wengine.